Taasisi ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Shirika la Haki Elimu wameandaa kumbukizi ya miaka 100 ya Baba wa Taifa, ambapo mwenyekiti Kigoda cha Mwalimu Nyerere Profesa Rwekaza Mukandala amesema kuwa wakati wa kuenzi fikra za Mwalimu Nyerere tunapaswa kujikita kuangalia masuala ya uchumi, uwekezaji pamoja na vijana kujituma.
Miaka ya nyuma tumekuwa tukizungumzia sana mambo ya siasa, mambo ya umajumui wa Afrika, lakini safari hii tumeona ni muhimu kuzungumzia hasa mambo ya uchumi, na umesikia hata mgeni rasmi wakati wa ufunguzi amezungumzia sana hiyo swala la uchumi, swala la uwekezaji, swala la mitaji na swala la kujituma hasa kwa vijana, kwamba sasa ni wakati wao. Sisi vizazi vya huko nyuma ndio tunaishia, kwa hiyo sasa ni nafasi ya vijana zaidi ya Watanzania, zaidi ya nusu ya Watanzania wamezaliwa baada ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kubeba haya majukumu na kulisukuma ile gurudumu mbele.
Aidha, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuenzi fikra za Mwalimu Nyerere na mawazo yote yatakayowasilishwa yatakusanywa na kutoa chapisho moja.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikienzi fikra za Mwalimu Nyerere katika namna nyingi. Ya kwanza kabisa, kulingana yale majukumu ambayo tunayo sisi kama taasisi ya elimu ya juu inayoshughulika na swala la kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa Watanzania. La kwanza ni kufundisha yale ambayo yote aliyeamini, ikiwemo masuala yanayohusiana na mambo ya elimu ya kujitegemea ambayo ndio falsafa ambayo inaongoza utoaji wa elimu katika taifa letu. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kuyaenzi kumwenzi yeye pia, kama mlivyosikia kwamba sasa hivi kampasi yetu inaitwa kwa jina lake, kwamba ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kampasi ya Julius Kambarage Nyerere. Yale yote yatakayowasilishwa hapa tutafanyia utaratibu ili yaweze kutoa chapisho moja, yani mawazo yote yataunganishwa na kuwa kitabu. Kwa utaratibu huo upo, lakini pia kumekuwa na juhudi za watu binafsi kuandika kuhusu Mwalimu Nyerere.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Haki Elimu Dr. John Kalage amesema kuwa falsafa za Mwalimu Nyerere zilijikita kutokomeza ujinga.
Ukiangalia falsafa za Mwalimu, hasa eneo ambalo nilijikita katika hotuba ambayo nimeitoa, yako mambo mengi sana ambayo Mwalimu alizungumzia ambayo ukiyasikiliza leo, ukiyatazama leo, ukiyasoma leo ni kama vile anayazungumza sasa, kwa sababu yanaakisi wakati wa sasa. Mwalimu aliweka mkazo sana kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ujuzi. Na alijaribu kujenga hii kwa kupitia elimu ya kujitegemea. Lakini pia alisisitiza sana kwamba hata kama tunajifunza, na ni muhimu kujifunza kwa wengine, lakini lazima tusipoteze utaifa wetu. Identity yetu ni lazima iendelee kuwepo. Sasa tunapoangalia tunaona ziko changamoto ambazo tunaziona kwenye mfumo wa elimu. Tunafurahi kwamba tunaona kwamba serikali yetu iko katika mchakato wa kupitia mfumo wetu wa elimu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maarifa yanayokidhi matakwa ya karne hii na matakwa ya Afrika. Kwa hiyo siku hizi tatu tutajadili mambo mbalimbali na yale ambayo yatatoka katika mijadala hii na pepa zitakazowasilishwa, tutajaribu kuona kwa namna gani yanaweza yakasaidia au tukayapeleka kwa serikalini kuona kwamba tunawezaje kusaidia kuboresha mfumo wetu mzima wa elimu ambao tunaona kwamba una changamoto ambazo zinahitaji kushughulikiwa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.